Ni time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii e bana, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utakupita. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote za usajili, ambapo kwa sasa dirisha kubwa la usajili lipo wazi. Kwa upande wa Simba tayari wameshaanza kutambulisha wachezaji wao wawili na wengine pia wanafuata. Taarifa hiyo utaipata hapa. Kwa upande wa Yanga nao pia bado wanaendelea kutambulisha na bado hawajakamilisha usajili. Taarifa hizo zote utazipata hapa. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga utakujia hapa. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. E bwana, leo nimekuandalia taarifa moja kubwa sana, hususan mashabiki wa Simba na wanachama wa klabu ya Simba. E bwana, Christopher Paciência Mabululu yupo Tanzania tayari kumalizana na uongozi wa klabu ya Simba na tayari kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya pre-season. Paciência Mabululu tayari ameshatua katika ardhi ya Tanzania tayari kuelekea kumalizana na viongozi wa Simba na tayari kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kambi ya pre-season, ambapo kikosi cha Simba tayari kimeshawasili nchini Misri kujiwinda na msimu mpya wa 2025 na 26. Ni miongoni mwa taarifa ambazo hutakiwi kuzikosa. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. E bwana, Simba tayari wameshaanza kushusha vyuma vyao na Paciência ama Christopher Paciência Mabululu tayari ameshatua katika ardhi ya Tanzania, na kumbuka huyu alikuwa anatajwa sana kutoka kunako klabu ya Simba kwa mujibu wa uongozi wa klabu ya Simba kwamba kuna mhitaji mshambuliaji namba 9 mwenye uwezo mkubwa wa kupachika mabao kama Christopher Paciência Mabululu. Na kwa sasa taarifa zinaonyesha, picha inaonyesha kwamba Mabululu ametua kunako ardhi ya Tanzania tayari kwa mazungumzo na klabu ya Simba. Kama wataliziana, basi atasaini mkataba na kuelekea kule nchini Misri ambako kocha Fadlu Davids na kikosi chake wameweka kambi kule ya pre-season kuelekea msimu wa 25. Yes, 25 na 26. Hizi ndizo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya ni hivyo tu, unauza tu neno subscribe mtu wangu, afu na kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. E bana, hii ndio taarifa ambayo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kikosi cha Simba kipo nchini Misri tayari kwa ajili ya kambi ya msimu mpya na tayari wameshatambulisha wachezaji watatu. Rushine De Reuck huyu ni beki wa kati kutoka kunako klabu ya Mamelodi Sundowns na ni raia wa Afrika Kusini, na mwingine ni Morris Abraham, huyu ni Mtanzania ambaye alikuwa anapiga soka lake nje, hivyo amejaa nyumbani na kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Mwingine ni Alassane Kante ambaye pia amejiunga na klabu ya Simba kama kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji pia, box to box hold midfielder ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji watatu: Rushine De Reuck kutoka Afrika Kusini, beki wa kati kutoka Mamelodi Sundowns, pamoja na Alassane Kante beki wa juu, na mwingine ni Morris Abraham, huyu ni Mtanzania ambaye mpaka sasa Simba wametambulisha wachezaji watatu, wawili wa kigeni na mmoja mzawa.
Bado wachezaji takribani watano ambao pia watatambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Je, ni miongoni mwa Christopher Paciência Mabululu ambaye tayari yupo katika ardhi ya Tanzania ama ni nani ambaye atatambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo lipo wazi kwa sasa? Ni hayo tu mtu wangu. Kama huja subscribe utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Cha kufanya subscribe chaneli hii, kila taarifa ya usajili ambao utakuwa dondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Kwa upande wa Yanga nao pia hatujasahau, wametambulisha wachezaji takriban wanne na bado wachezaji wengine wanne. Yanga wamesajili wachezaji takriban nane ambao watakuja kutambulishwa kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo lipo wazi kwa sasa. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Bana, kila taarifa ambayo utadondosha humu ndani basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Leo nikuletea taarifa hii hapa ya Christopher Paciência Mabululu tayari ameshatua kunako ardhi ya Tanzania, tayari kujiunga na miamba wa mitaa ya Kariakoo. Nazungumzia klabu ya Simba ambao Simba kwa sasa wapo nchini Morocco, wapo nchini Misri kwa ajili ya kambi. Hivyo Mabululu amepita kumalizana na uongozi wa Simba. Baada ya hapo ataanza safari kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Simba chini ya kocha Fadlu Davids ambacho kiko kule nchini Misri kwa ajili ya kambi kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Usisahau kusubscribe mtu wangu, tuko hapa kwa ajili ya kukupa kila ambacho unakihitaji na kila kitu kitakwenda sawa. Cha kufanya subscribe, alafu kaa mkao wa kula.